Wasallam. Thumma daa fi arba'i al-a'wami bil amri jahratan ila al-islam. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea hivyo. Baada ya kupokea wahi akakaa miaka 4 anawalingania watu kwa siri, hasa hasa watu waliokuwa na wajua. Mtume akamlingania Abu Bakr. Mtume kwa nini alianza na Abu Bakr? Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza na Abu Bakr kwa sababu alijua Abu Bakr alikuwa na muda mrefu anaitafuta haki, muda mrefu, mpaka siku moja baba yake Abu Bakr Uthman, Abu Bakr jina lake anaitwa Abdullah na baba yake anaitwa Uthman. Siku moja Uthman ambaye ni Abu Quhafa alimpeleka Abu Bakr akamuonyesha miungu masanamu, akasema hawa miungu hawa ndiyo miungu, au haya masanamu ndiyo miungu ya babu zako, kwa hiyo uwe unaabudu. Abubakar akasema sawa. Kisha babake akaondoka, Abu Quhafa ambaye ni babake na Abubakar. Alipoondoka Abubakar akayauliza ile masanamu, yani akayasemeza, akayazungumzisha, yakawa hayazungumzi. Akayazungumzisha akawa hayazungumzi, amekaa amemwangalia hivi. Abubakar akastadili na dalili za kiakili akasema, la yumkin an yakuna ar-rabbu au kama qala, kwamba haiwezekani akawa Mola la yaqil, hasemi, wala yatakallam, na wala hazungumzi. Haiwezekani ikawa hazungumzi, haiwezekani ikawa Mola ambaye ni Allah akawa hazungumzi, kitu ambacho hakipo. Akajaribu kuyalisha yale masanamu, kuyalisha kitu, kuona kama labda yatakula, hayali. Akasema haiwezekani, haiwezekani kitu ambacho kimechongwa na mwanadamu kiwe ni Mola, kiwe ni Allah. Kwa hiyo Mtume alikuwa anamjua kama Abubakar anatafuta haki, na ndio maana Mama Aisha Siddiqatu binti Siddiqi radiyallahu ta'ala anhuma wa abiha akasema kwamba ma abada Abu Bakrin sanaman qat, Abu Bakar hakuwahi kuabudia masanamu milele abadan. Kwa nini? Kwa sababu baba yake alimpeleka, baba yake Abu Quhafa alimpeleka Abu Bakri kwamba akamuonyesha masanamu, akasema haya masanamu haya ni miungu inaabudiwa. Abu Bakari akayasemeza yakawa hayasikii, akasema haiwezekani, Allah lazima awe anasikia, lazima awe anaongea. Na hii ni itikadi kubwa katika itikadi za Ahli Sunna wal Jamaa kwamba Allah tabarak wa taala anazungumza. Allah anazungumza, haiwezekani kusema kwamba Allah hazungumzi kama alivyokuwa mapote mengine anavyodai kwamba Allah hazungumzi. Allah anazungumza. Allah alizungumza na Musa. Allah amezungumza na Musa ana kwa ana bila wasita. Allah amezungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa hapa ardhini, na amezungumza naye huko Miraji. Mtume alipopandishwa huko juu kwenye mbingu ya saba, akafika sehemu ambayo viumbe wengine hawajafika, hata Jibril alikuwa hajawahi kufika, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifika. Akazungumza na Allah tabarak wa taala, akamwambia, akampa, akamfaradhishia swala tano. Allah anazungumza, mtume anamsikia, na mtume anazungumza, Allah anamsikia, anasikia. Kwa hiyo Allah anazungumza, anaona na anasikia. Na kisa cha Khawla binti Samit na mume wake, pale walipokuwa yule mwanamke alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anashtakia kwamba mume wake amemfanyia dhihar. Mama Aisha anasema mimi nilikuwa karibu. Mama Aisha anasema nilikuwa karibu, maneno nilikuwa siyasikii baadhi ya maneno aliyokuwa anazungumza mwanamke. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anateremsha Qur'an yake anasema qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha.
Allah huko saba samawati akaisikia kauli ya yule mwanamke. Kwa hiyo almuhim, Abu Bakar akawa alikuwa anatafuta haki. Yale masanamu alipopelekwa na baba yake hakuabudu, alikataa, aliona kwamba haiwezekani, haiwezekani kabisa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza, alipopewa tu utume wa kuanza kulingania katika watu ambao ni watu wazima ambao wanaweza kumsaidia, alikuwa ni Abu Bakr. Na kweli Abu Bakr alikuwa na dauru kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama atakapokuja kuona ile dauru ambayo Abu Bakr aliifanya yeye na familia yake radhiyallahu ta'ala anhu. Thumma daa fi arba'il a'wami, kisha Mtume akalingania baada katika miaka minne bil amri, jambo la kulingania katika Uislamu, jaharatan, akalingania kwa uwazi kabisa, ila alislami, akalingania katika Uislamu baada ya miaka minne. Kwa hiyo ndani ya miaka minne analingania kwa siri, anakuja na kulingania hivyo hivyo, kamlingania Abubakar na Abubakar akawalingania kina Uthman ibn Affan, ambao Uthman ibn Affan alikuwa ni rafiki yake na Abubakar, ni rafiki yake katika biashara, ni mfanyabiashara mwenzake, akamlingania. Na hii ni kuonyesha kwamba dawa ya ikhwata, dawa tusiweke pembeni tu za msikiti abadan. Ndani ya msikiti dawa inafanyika, lakini pia dawa inafanyika nje. Kile kila mmoja anachokijua anakifikisha. Kuna sehemu ambayo shekhe inawezekana asifike, lakini wewe mfanyabiashara unaweza kuwalingania wafanyabiashara wenzako, hata kuashiria kwamba kuna sehemu kuna kheri, kuna darasa. Mtu kamleta katika darasa au kamwambia yale ambayo yanapatikana katika darasa, ukamuongoza mtu katika haki. Kwa sababu kuna wengi ambao wanakuwa ni wafanyabiashara, wanakuwa busy na biashara zao, na akitoka kazini si